Kufanya vizuri.
Soka beti leo ndo tuko nao.
Kwa kama alinitambua hivyo akasema hivyo, mimi nashukuru sana, lakini nataka pia ajue mimi nampenda, namheshimu, namuombea, namtakia yote mema katika maisha yake.
Kwa wale ambao mnakuja na coupon, kupitia gazeti la Sport Extra litokalo kila siku za Jumapili kupitia Global Publishers, njoo nazo kuponi zako kwenye stage, alafu utaelekezwa sehemu ya kujiweka.
Kwa hiyo ninachoweza kusema peke yake ni hicho.
Kitu gani kilikufanya mpaka wewe ukaweza kwenda kumsaidia Diamond Platnumz mpaka sasa hivi akafikia stage ya kukutaja?
Kabla tarehe 15 Jumapili.
Mimi sijui ni namna gani nimemsaidia, Sikumbuki kama kuna kitu nimesha kukifanya kwake, basi ilikuwa ni katika majukumu yangu ya kila siku.
Lakini pia wale ambao wanataka kubeti online ama kupitia simu zao za mkononi, unaenda katika menu yako kwa kutumia menu wa Tigo Pesa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, alafu utakwenda kwenye menu.
Siwezi kusema nimemsaidia nini, watu wameniambia, lakini mimi sina kumbukumbu ya kama sijawahi kumpa fedha, labda kama ni kuandikwa, labda kumfanyia promotion kazi zake, na hiyo mimi ni kazi yangu ya kila siku.
Ukienda kwenye menu, unaenda kwenye upande wa malipo, unaenda namba ya kampuni ambayo ni 335757. Ukikliki 335757 utaingiza salio lako, alafu utatuma muamala kwenda kwenye namba 1234, chagua unaweza kubadilisha maisha kwa muda mfupi sana.
Kwa hiyo sina kumbukumbu kama labda nilifanya kitu fulani specific nikamfanya Diamond akapiga hatua, lakini labda ni yale mambo ya kawaida kwamba unaishi, unafanya mambo, unazungumza, unahamasisha watu kila siku.
Lakini kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Vodacom M-Pesa, nikizungumzia hivyo, unakwenda katika menu ya Vodacom nyota 0 nyota 150 nyota 01, basi unakwenda katika mtandao wa Lakini unatumia kwa Airtel nyota 150 nyota 60 alama reli, alafu unakwenda katika menu Soka Beti ambao wamehisani sisi tuweze kuwepo hapa.
Labda unapoandika vitu vya kuhamasisha watu watoke kwenye umaskini, labda alikuwa anasoma au alikuwa anasikia au alikuwa ananitazama. Kwa hiyo kama maisha yangu yamefanyika mfano kwake, hicho ni kitu kimoja. Lakini kikubwa nachoweza kusema ni kwamba Mungu anapokunyanyua, anakunyanyua ili ufanyike mfano kwa watu wengine.
Sanjari na mwenzangu DJ Maxi.
Wakristo watakubaliana na mimi kwamba Mungu alimwagiza Musa amtengeneze nyoka wa shaba ili kila mtu atakayemwangalia yule nyoka akiwa ametundikwa juu apone ugonjwa wote aliokuwa nao.
Cha huwa tunapata TV online. Kwa hiyo kwa yule yote ambaye anatumia data zake yuko online, kuna video
Kwa hiyo Mungu kwenye maisha huwa anawanyanyua watu ili watu wanapowatazama
Tunakwenda mubashara
ili
waseme kama Shigongo aliweza na mimi naweza.
ambalo linafanyika hapa alione kupitia Global TV Online.
Kama Shigongo ambaye elimu yake ni darasa la 7 alifanikiwa, bali na mimi darasa la 7 mwingine sitaki kujidharau.
Kwa kitu gani? Hivi maisha yamesogea,
Kwa hiyo lazima ni hivyo kwamba Diamond hapo alipo kwa sasa hivi anatakiwa aelewe kama Mungu amemnyanyua kwa ajili ya watu wengine wamtazame.
yameongeza idadi ya wewe kupunguza vitu ambavyo ulikuwa unaona kama virefu hivi maisha. Kwa simu ya mkononi inaweza kukupa matukio yote ambayo unayapata.
Kwa hiyo afanye mambo ambayo atawafanya watu wengine wanyanyuke. Na unajua hawezi kufanya mambo ya kumfurahisha kila mtu.
Maxi, kwa wale ambao wako hapa ili waweze kuyaona haya matukio wewe na watu wengine wakiwa hapa.
Wanadamu hawezi kuwafurahisha. Wanadamu utafanya kitu kizuri leo, utakosea kitu moja kesho, watasahau kizuri ulichokifanya.
Nenda Play Store. Nenda Play Store kwa wenye simu za kisasa
Utachukua chakula uwalishe maskini, utasema unatafuta kiki.
andika Global TV Online. Itakuja moja kwa
Ukiamua ule mwenyewe utasema wewe ni mchoyo.
moja. Hapo utakuwa unaona matukio yako moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi.
Ukiamua kwenda Tandale kulikotokea kugawa msaada, watasema unatafuta umaarufu.
Kabla huja subscribe,
Ukiamua ukae mwenyewe Madale ule peke yako, watasema wewe mbinafsi.
unaingia pale kwenye menu, unaandika Global TV Online, alafu unashuka hapa chini kuna kipengele kimoja hivi
Kwa hiyo afanye kile ambacho anaamini kwamba ndio Mungu anachomtaka afanye, bila kutaka kumfurahisha mtu yoyote. Aendelee kufanya kazi kwa nguvu, afanye kazi kwa juhudi.
subscribe.
Mafanikio ni kama kuendesha baiskeli.
Zote ukiwa
Kwenye baiskeli usalama wako ili uendelee kuwa salama ni kuendelea kukanyaga kwenda mbele. Ukiacha kukanyaga unaanza kuserereka, baadaye unaanguka.
Jiunge na simu yako mtandaoni unatumia moja kwa moja kupitia ni tukio la kuwapa hisani mavenda wetu na wanunuzi wote wa magazeti ya Global Publishers.
Kwa hiyo ili abaki pale alipo, ahakikisha kwamba anafanya kazi kwa juhudi kubwa kila siku bila kuchoka, kwa sababu moto ukiacha kuuchochea unazima.
hapa juu tuna jina set, hapa juu tuna zile icon,
Asizungukwe na watu wanaomdanganya wasahau watu.
unajua
Ametoka kwenye umaskini, amefika hapo alipo,
ushafahamu
Simu unajua
akumbuke kuna watu amewaacha nyuma na wajibu wa kuwafuata na kuwatoa.
ziko nne,
Unapofanikiwa unakuwa na marafiki wengine, na marafiki wanaokuzunguka mara nyingi wanaokuzunguka wanaofanikiwa wanakuwa sio marafiki wa kweli.
lakini kuna jina set ambayo amesema kwamba yoyote ambaye atakuwa ameshinda, au sio? Lakini mwisho wa siku akipeleka nyumbani afundisha
Wako na wewe kwa sababu wewe ni waziri mkuu. Siku ukinyang'anywa waziri mkuu wala si wakupigie. Wako na wewe kwa sababu unaweza kuwasaidia.
Basi ni kwamba simu ambazo tutazitoa zote siku ya leo hizi sasa kuponi ambazo mnazijaza mnaweka pale kwenye
Siku ukiacha kuwasaidia wala hawakutafuti. In fact, mtu akifanikiwa watu wanakuwa hawakutafuti wewe, wanakutafuta cheo chako au wanakutafuta fedha yako au mafanikio yako kwa sababu yanawasaidia.
Tuendelee kwa magazeti ya Global Publishers Jumapili leo, ndio gazeti la Sport Extra.
Siku mafanikio hayo yakiondoka wala hawakutafuti.
Jaza kuponi yako, kuponi kwenye ndoo. Kisha draw hapa hapa.
Kwa Diamond anatakiwa aelewe hapa alipofika atazungukwa na watu wengi sana.
Tutazitoa hizi simu hapa hapa. Utaondoka na simu hapa hapa.
Watu wengi watakuwa wanamsifia, wanampamba kwa sababu yeye ana nafasi.
Tunasubiri tafadhali. Waanze kujiandaa sasa kwa ajili ya kupambana.
Siku akikosa nafasi kama wasanii wengine ambao sitaki kuwataja majina, wala hakuna mtu atakayemuita wala kumtafuta.
jina lako, wewe utasogea
Maana yake nini? Sasa hivi anatakiwa aandae mazingira ya kuendelea kuishi vizuri hata wakati atakapokuwa haimbi, kwa sababu hauwezi kuwa champion milele.
DJ moja nyimbo yako pale, alafu
Nishamwambia haya maneno yeye mwenyewe, nishamwambia huwezi kuwa champion milele.
Alikuwepo Muhammad Ali akaondoka, akaja Tyson akaondoka, akaja Evander Holyfield akaondoka, sasa yuko Mayweather. Lakini hakika ni kwamba Mayweather atake asitake ataondoka na atakuja mtu mwingine. Kabla ya Diamond kuwepo Mr. Nice na wengineo wengi waliondoka. Mimi nipo, nitaondoka. Swali ni kwamba siku nitakapokuwa sipo, watoto wangu watazidi kuishi maisha yale yale waliokuwa wanaishi leo, wakasoma shule zile zile, wakala chakula kile kile. Maana yake ni nini? Unapofanikiwa usitumie kile ulichonacho kwenye anasa, bali uendelee kuwekeza. Kwa Diamond kama mdogo wangu, kama mwanangu, anatakiwa kuendelea kuwekeza zaidi, kupanuka zaidi. Mimi napoona anafanya si karanga, anafanya nini, mimi nasikia vizuri. Anafanya TV, mimi nasikia vizuri kwa sababu anajiandaa kwa nyakati mbaya. Hakuna mchana usiokuwa na usiku wake, na hakuna usiku usiokuwa na asubuhi yake. Kwa hiyo lazima ajue kwamba lazima usiku unakuja. Je, mwanga utakapoondoka ataendelea bado kuona? Kwa hiyo anatakiwa aweke mafuta ya taa ya kutosha, ili mwanga ukizimika aweze kuwasha torch, au torch yake haichaji wakati jua linawaka, kusudi mwanga ukiondoka atumie mwanga aliokusanya wakati wa jua. Nampenda, namwombea. That's all.
Asante sana mkurugenzi kwa time yako.
Asante.
Nzuri sana.
Okay, asante, nashukuru sana.
Bana, hao ndo maneno ambayo umeyasikia, lakini pia mimi nakukumbusha endelea kutufuatilia kupitia page zetu za Instagram pamoja na Facebook kupitia Global Publishers, zinazungumzia Facebook pamoja na Instagram, lakini pia katika upande wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Asante kwa Ndimbo kwa sababu ndio umesimamia mchongo huu mzima. Mimi naitwa Junior Msongo.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.